Yes, ebana Mwijaku ameweza kuweza kumtetea ama kumkingia kifua Marioo baada tu ya mashabiki kuonekana kumlaumu kwa nini anatoa nyimbo mfululizo azipi time. Hii ni baada ya masaa machache yaliyopita msanii Marioo kuweza kutoa bwana cover ya wimbo wake mpya ambao utaitwa Dunia, ambapo ameweza kuweka caption kwa kusema muda wowote wimbo huo wa Dunia unaweza kutoka. Sasa kwenye upande wa comment baada ya post hiyo, mashabiki walionekana kwanza kuhoji hilo swala, kwa nini Marioo azipi muda nyimbo zake, anapenda kuzipandishia na nyimbo nyingine kabla hata nyimbo hizo hazijaanza kuchuja huko mtaani. Sasa yeye Mwijaku tunafahamu ni miongoni mwa washikaji na rafiki wa karibu sana na msanii Marioo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mwijaku ameweza kuweka ujumbe kuhusiana na hicho mashabiki ambacho wanachoweza kumlaumu ama kumjaji Marioo. Okay, yeye Mwijaku ameweza kuandika yafuatayo. Ameandika ya kwamba Marioo tukumbuke ni msanii mkubwa sana sasa hivi hapa Tanzania, hivyo ana uwezo wa kufanya chochote kile. Mbona amshangai kwa nini Mwambino yeye hutoa nyimbo kama season za Kihindi kila kukicha, lakini amliongelee hilo, lakini kwa sababu kafanya Marioo, lawama na maneno na maswali yamezidi kuwa mengi. Hembu mwacheni nafasi Marioo azidi kuonesha uwezo wake, acheni afanye kile ambacho anachokiweza, kwani ana kipaji na anajua anachokifanya. Sasa huo ni ujumbe wa Mwijaku pale ameweza kuweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story juu ya kumtetea Marioo akidai kwamba kwa nini Mwambino. Tunafahamu kwamba Mwijaku hupenda kumuita Diamond kwa jina la Mwambino na kudai kwamba Mwambino mbona anatoa nyimbo kama season za Kihindi, yani Diamond yeye mwenyewe hutoa nyimbo nyingi kama season za Kihindi, mbona hilo amliongelee? Kwa sababu kafanyia Marioo limekuwa ni swala zito katika mitandao ya kijamii. Sasa inaonekana kabisa Mwijaku anazidi kutuliza ile tempo ambayo mashabiki wameonekana kuipandisha juu ya Marioo kutoa nyimbo mfululizo back to back ya zipi hata nafasi. Sawa, hapo kwenye comment pia unaweza ukaweka ujumbe wako kuhusiana na hichi ambacho ameweza kukiandika Mwijaku, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata zile taarifa zote muhimu za kiburudani na za kimichezo. Mimi naitwa Dimswati, paka pale baadaye, bye bye.